Kuja, kuja, kuja. Kujeni, kujeni.
Kuja hapa.
Kuja, kuja, kuja tu, kuja tu, kuja tu, kuja.
Wewe usijali, huyu ni mwizi.
Kujeni tu. Ing.
Acha, ameamka.
Ako sawa?
Unasikiaje?
Ako sawa, wacha asimame.
Uko sawa? Uko sawa?
Ako sawa, wacha asimame.
Hebu simama.
Unasikiaje?
Asimame, wacha asimame.
Utaweza kusimama?
Mwacha asimame peke yake.
Wacha tu asimame peke yake.
Ndio tuone kama ako sawa.
Simama.
Uko wapi viatu?
Sielewi, sielewi kwa wapi.
Umejikuta hapa aje?
Kuna msichana nilikutana naye nikampa lift.
Wapi? Si nilikukataza?
Nilikuwa nakula, Madam Boss, nilikuwa nakula hapo kwa hoteli nikakuta msichana akaja akaniambia nipe lift.
Si nakwambiaga hii gari si ya kubeba wasichana.
Kumbe
Ulianza kukatia msichana bro ama ilikuwa aje? Hebu sema ukweli.
Ulijua pahali uliniacha.
Madam Boss alinipa drink nilikunywa, so
Kwani hizi vitu za kurogota kwa
So mlianza
nikajikuta niko
barabara? Hey!
kukatiana.
Sasa hadi mtu hujui anakupea kitu na
Madam Boss,
Nilikukataza kubebaga wasichana na hata wanaume,
unachukua.
Na nikuulize swali, after kunywa hiyo drink kuna kitu nafikiri ama umefikiria tu kunywa drink hapo tu?
nilikwambia hii gari ni yangu.
Kuna kitu unaweza?
nafikiri kuna dawa.
Ndio
Daktari, nataka kujua
Dao,
nakuuliza swali.
what happened.
tuelezee.
Vile ulikunywa drink tena kuna kitu unaweza kumbuka?
Mpaka wakaanza kukula madrink.
Simjui, lakini naweza explain tu bila alikuwa analingana.
Anakaaje?
Mnene kidogo, brownie with long piece. Yeah.
Na hamujajuana?
Shosho, nakumbuka kwenye nilikwambia.
Simjui, hatujuani.
Na ndio nakuuliza, mlijuana aje mpaka ukaenda ukambaia nini?
Ni surely
Ukaanza kukula madrink.
Ndio mkue pamoja, umpe lift, kulikuwa ni nini
Bro, sema ukweli ama ufutwe kazi.
Alinipata hapo kwa hoteli akaniambia, wewe ndio umesimamisha gari hapo?
kwa hoteli?
Mwambia eh, si unipe lift hadi pale. Kumbe sikujua ako na drink.
Na sababu humjui, ulimbeba kama nani?
mtu anakuja tu kukuambia tu hivyo na una
In fact madam, ni kama nikuchanganyikiwa, nichanganyikiwa.
Na si nilikukanya, nilikwambia gari usibebage kila mtu ukipata kwa barabara.
Madam, kitu inafanyika huyu driver kishida iko hivi. Huyu jamaa unajua ameshakaa huko sana, ni mtu mwenye anaendanga na anarudi. Sasa vile aliona msichana na unajua tu kijana bado ni mdogo. Na aliona wewe bado pia uko busy. Sasa urembo ya msichana ndio ilimpendeza.
Urembo. Shida sasa umeona chenye
Unaona?
sasa si msichana alimfuata.
umejiletea.
Daktari, ni nani huyo?
Yes.
Unamjua ama unaweza mleta?
Namjua.
Unamjua?
Nataka kumleta. Nataka kumleta hapa.
Mlete.
Nataka kumleta.
Sisi tuna wewe una
Mlete sababu hawa watu wamenihangaisha ya kutosha.
Nataka kumleta. Namjua.
Ako karibu.
Ako karibu. Mkimuona, mkimpata, hata nyinyi mtastuka. Nataka kumleta hapa mjue ni
Mlete. Mlete
Lakini
nani.
sababu
hauna bibi bro?
Unaona?
Hauna bibi?
kwani wanajali hata akiwa
Ninaye.
Uko na bibi?
na bibi?
Na bibi.
So una cheat.
Na ni nini unatafuta?
Na unajua huyu daktari hapendi watu wana cheat.
Unatafuta nini?
Madam Boss, naomba msamaha.
Hata ukiomba huu nitamfuta kazi.
Unapenda wasichana ndio maana unanaswa hivi.
Mama.
Huu ni kazi nitamfuta sasa.
Mama, usimfukuze kazi, tutamwombea tu, atakuwa
Mtu hajielewi.
Ako na roho ya umalaya.
vizuri, atakuwa vizuri. Hiyo roho ya umalaya ndio tutamtolea.
Anafaa ombewe kama kuna bibi na
Na gari hii nampeaga na mtuma mbali naye mpaka akiwa na pesa mingi, si ataenda kupea hao wanawake?
Mama, nitamwombea. Huyo msichana hakukuja hivyo bure. Alimkujia na dawa. Alimkujia ndio alimconvince nayo akakubali.
Ile uchawi kama ile ile.
Yes, ni ile uchawi.
Mtu anakuja tu na unakubali na unaingia box yake na unafanya venye anataka.
Ni ile uchawi, unaona? Ni uchawi ndio maana ilikuwa hivyo.
Hata imake
Alafu unajua kuna kitu nyinyi hamuulizi hapa. Where is the document?
Unaona?
by the way, iko wapi?
Iko kwa gari hapo, iko kwa gari hapo mbele.
Ile bahasha ilikuwa hapo. Hakuna, hakuna, nimeangalia
Hebu enda ulete
Enda ulete.
hakuna. Enda ulete.
kama iko.
Madam Boss, hakuna.
Na si ilikuwa hapo. Na hata hakuna kitu unajua.
Ilikuwa wapi bro?
Iko hapo kwa
Sasa kama unaharibu mpaka vitu za bosi wako, wewe unafaa uvutwe kazi.
Hivyo tu ndio kama ingekuwa ni pesa ni venye namtuma na pesa mingi angechukua ni document ya pesa mingi sana umetupa.
wacha niangalie.
Angalia penye uliweka.
Angalia vizuri.
Na unaniambia sitamfuta kazi huyu.
Usimfukute kazi. Tutamwombea tu.
Hakuna roho ya umalaya.
Hiyo
Roho ya malaya ndio namtolea.
Anaweza ombewa.
roho si hata niharibia mali yangu yote na yeye.
Atasaidia.
Na ninamwamini huwa namtuma mbali
Tutamsaidia tu.
Umepata?
Madam Boss, hakuna.
na vitu nyingi.
Na si ulisema uliacha
Umeangalia places yote.
Sasa unajua hiyo ni document gani umetupa wewe?
ulisema uliacha hapo?
Sasa tukiwarudishia
Unajua ni document gani umepoteza?
Hiyo ni shamba.
Shamba mzima na si shamba moja.
Madam Boss.
Si shamba moja hata umepoteza. Shida yako ni nini? Mimi najua uko na bibi, unatafuta wanawake wengine wa kupeleka wapi?
Shosh, shosh, wacha nilete huyu mtu hapa mwenye
daktari
Mlete nijue ni nani, sababu hao watu wamenihangaisha ya kutosha.
alifanya hiyo kazi. Wacha tu nimlete hapa. Wacha nimlete hapa. Hata yuko mbali. Hata yuko mbali, anakuja tu. Harigiding.
zi ameletwa.
Kujeni tu, kujeni tu.
Kuja.
Hey!
Huyu ni mwizi wa jana.
Kuja.
Si ni yule msichana tu huyu.
Anajifanya hapa. We, nauliza ni ujinga gani ulikuwa umefanya?
Wewe ni huyo.
We.
Hii nini umebeba?
Hey!
Yes, Madam Boss.
Hakuna. Okay.
Nini hiyo amebeba director?
Shosh, nilikwambia aje?
Uliniambia mali yangu haitaenda na mtu.
Nilikwambia aje?
Ati kitu yako.
Kitu gani?
Nikuulize, Shosh, wacha tu nimuulize swali. Nataka kuuliza swali simple. Na sitaki kucheka hapa.
What are you carrying?
Huyu ni nani?
Nataka
Tuanze na hapo.
Simjui.
Hujui huyu ni nani?
Simjui.
Huyu.
Ah, na nini hiyo umebeba?
Umebeba nini hapa? Hii unaficha ni nini?
Ah, Shosho mwache, mwache, Shosho mwache.
Wewe unaficha nini?
Shosho mwache, mwache tu, mwache tu, mwache tu, mwache.
Si ni ile karatasi ninatafuta.
Eh, unataka kuchukua hiyo nakupea. Hiyo tu didi yako. Hiyo tu didi yako, hiyo unachukua. Wewe.
Hiyo kina nani?
Mimi ndio nimekuleta hapa.
Imeandikwa nani hiyo?
Mimi ndio nimekuleta. Umejua vile umefika hapa? Imeandikwa jina gani?
Mbona mnauliza?
Tunaitaka. Hii gari ilifika hapa aje?
Jina yako iko hapo. Mbona usituambie?
Uonyesha, weka hapa tuone.
Hii gari ilifika hapa aje?
Imeandikwa nini?
Hiyo gari imefika hapa.
Na huyu unamjuaje? Na wewe huyu unamjuaje?
Na hii gari ni ya nani?
Nikuulize, ni huyu.
Huyu alinipata kwa hoteli, akaniambia nimpe lift.
Amefanya nini?
Kumbe ako na drink, akanipatia, nikajikuta niko kwa boot.
Hapana, hapana, mimi sikujui.
Sasa ni huyu.
Ni huyu.
Ni huyu.
Kuficha gari ya wenyewe.
Unajua hii sura? Unanijua?
Nilikuwa ni wewe.
Daktari, niambie vile tutafanyana na huyu msichana sasa.
Kuficha gari ya wenyewe.
Sasa hii ni mara ya pili.
Kama ni yako mbona unaificha?
Hii ni yangu.
Weka hapa.
Wewe mbona- Wewe sijakuleta hapa kukubembeleza, nimekuleta hapa kukuuliza tu swali chache na niwachane na wewe. Sijakuleta hapa kukubembeleza.
Kama unataka tukupunish.
Unaona? I will punish you.
Niangalie na hiyo macho.
I will punish you now.
Okay, endelea kufunga hizo macho.
Nitakupunish saa hizi. Sasa ninakuuliza tu swali simple.
Simama kwa hapo.
Unajua huyu?
Anajiletea
Unamjua na ulimwomba lift kama nani?
Umjui.
Si ulimwambia akupe lift?
Si ulimwomba lift?
No.
Hmm.
I did not do that.
Na hii karatasi ni ya nani?
Hujai muona?
I was passing, then I asked for a lift. That's all.
Na si ulisema umjui?
Si ulisema umjui? Sasa tena ulikuwa Tena umjua sasa.
Na hujamuona. Sasa tena amekupea lift.
Watu mnajuana, si ndio?
Nakumbuka sura, nakumbuka sura lakini simjui vizuri.
Mnajuana.
Unamkumbuka sura?
Nilikutana naye njiani, nikamwomba lift.
Ulipatana kwa hoteli.
Na yeye akasimamisha gari, akanibeba.
Wewe sema ukweli.
Na hii gari imefika aje hapa?
Sema ukweli. Hii gari imefika hapa aje?
Ati hujui.
Na hii kitu umebebana nayo aje?
Na hii kitu unashika.
A lot of questions haiwezi make.
Wewe, utaongea ama utaongea?
Mwambie make
Sinaongea.
Utasema kweli ama utasema kweli?
Nasema ukweli.
Sawa, nani ameleta hii gari hapa?
Siwezi jua mwenye ameleta gari, lakini document nabeba ni yangu.
Document gani? What is that? Hiyo ni document gani?
Ulikuwa unapeleka wapi?
Unajua sitakuwa na kuongelesha sana na unanyamaza. Sawa. Harigiding.
Hiyo ndio ulikuwa unataka. Anamuonia nani huyu? Sema ukweli.
Ongea.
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 Utaongea?
Sema venye ulifanya.
Aya, sema.
Nilikutana na yeye. Nikamwomba lift.
Bado hiyo tumbo itakuuma. Bado hiyo tumbo itakuuma. Utaongea. Aya, sema ukweli au bado hiyo tumbo ikuume.
Okay.
Aha.
Ulifanyaje?
Nilikutana na yeye njiani nikamwomba
Wewe ulipata kwa njia ama ulipata kwa hoteli?
Hoteli.
Aha.
Kwenda hapo nikampata.
Aha.
Nikamuuliza kama anaweza nibaia kitu.
Huwezi ongea. Hiyo tumbo ikuume kabisa.
Ongea ukweli. Ongea ukweli.
Utaumwa vizuri bado. Ndio imeanza.
Akaniita.
Hauna bahati leo.
Nikakuja. But I was having something.
Something.
Mm.
Something nini?
Dawa.
Dawa ya nini?
Dawa ya nini?
Alikwambia ni mgonjwa?
Ya kumlewesha.
Ati?
Sasa ulijua utakutana na yeye umpe hiyo dawa? Ulijua?
Natembeanga nayo.
Ndio ufanye nini?
Ya kumlewesha alafu nachukua vitu zake.
Na sasa hii ya nini?
Nikuulize swali. Nataka nikuulize swali. Nataka
Target ilikuwa eje, nilikuwa namjua.
So inamaanisha unamjuanga.
Na huyu
Na unakaa na hapa umjui.
Na huyu Na huyu
Anamjua. Alikuwa anamjua. Ongea, ongea tusikie.
Sasa deal yako deal yako ni gani?
Unajua hadi madhe.
Hebu niambie deal yako ni gani?
Kaa hivi uonekane kwa kamera wewe ni mwizi.
Deal yako ni gani?
Nilikuwa na date boyfriend wa msichana wake. Sasa
Sema ulikuwa umeiba.
Ongea, wewe ni mwizi.
Sema ulikuwa umeiba bwana ya wenyewe.
Ongea. Ongea ama muue kwanza akufe, hana haja mtu kama huyu. Anahangaisha watoto wa wenyewe.
Sasa nilikuwa nataka
Mmempea recording ndio tumsikie. Muongeze.
Arigiding! Ujiume kabisa.
Madhara anakuanga na
Hata hizo nimwekee hapa.
Na pesa yako yangu unahusikana nayo aje?
Nilijua mtoto wako alikuwa na pia boyfriend wake pesa.
Wacha nikuwekee uendelee na uizi yako tukujue zaidi.
Sasa boyfriend wake venye nilijua hivyo tulikuwa pamoja pia sisi. Tulikuwa tunatembea.
Unajua wewe unaongea ni kama mwenye hataki kuongea. Utaongea.
Nitaongea.
Ongea.
Sasa
Mume.
Hapo ndo niliplan kuiba documents.
Na document unapeleka wapi?
Nilijua driver wako.
Na si ya jina yako na hujui mwenyewe.
Nichukue properties zake.
Arigidi kwa poa.
Nichukue properties zake.
Soma, soma.
Umeacha kuumwa?
Hivyo tu.
Tumbo iko sawa? Aya, sasa utaongea.
Sawa.
Sema ukweli.
Sasa nataka uniambie kutoka hapa hadi hapa.
Tuambie.
Ni nani unajua hapa?
Ndio watu wawili.
Huyu na huyu. Huyu hujawahi muona mahali?
Bado.
Hukumwona jana?
Huyu umjui?
Hukumuona? Unataka bado tumbo ikuume?
Oh, mtoto wa madhe.
Wacha aumwe kabisa.
Mtoto wa madhe. Upande mwingine.
Huyu ulimpata wapi?
Niliona alikuwanga driver wake kitambo, nikiwa rafiki ya msichana wake.
Nani?
Sema maneno yote.
Madhe naongea.
Nataka kukusikia vizuri.
Sasa Ni driver wa madhe na nilijua yeye anabebanga documents za madhe. Sasa nikamkidnap. Kumkidnap nikachukua, nikamweka kwa boot, nikachukua vitu zake, documents.
Hizo vitu ulikuwa unafanya nani? Ulikuwa tu peke yako?
Hapana.
Ulikuwa na kina nani?
Kuna wenye nilikuwa nao walinisaidia kumweka kwa boot.
Ah, watu wenye uliwalipa na pesa nani?
Wako wapi?
Juu naona kama hebu leta mkono.
Niliwalipa na pesa ya yenye nilipewa na huyo boyfriend.
Ile pesa ilipotea.
Nikuulize, hao watu ambaye yenye naona kama ulihaya. Ndio ulikuwa unataka waue
Ile pesa ndio umeletewa shosho yenye waliiba.
Ile pesa.
Madhe.
Ndio hiyo tu huyu msichana hajakuletea pesa tulimpea.
Madhe. Huyu msichana, hao watu ndio walihaya wakuue.
Huyu.
Ehe. Hao ndio watu ulihaya waue madhe.
Eh,
Na mbona mkufaulu?
Mungu wangu.
hatukufaulu juu walikuwa wakifanya research.
Kumbe nakana maadui. Niondolea hawa watu sasa.
Walifanya research.
Mwambie ni protectiwa.
Sasa kuko protected, wakajua mali tulimweka.
Sasa mliona mwezi muua. Na mbona kutoka leo na leo asubuhi mlijaribu kumfuata?
Na unataka uniue kwa nini?
Hawezi.
Mbona mlijaribu kumfuata mkajaribu kumvamia na ilikata? Mnajua mbona?
Target ilikuwa tu akufe.
Unaniulia nini mtoto? Unaniua kwa nini? Ni nini yako niko naye?
Relative yake.
Wewe si wangu, si wetu.
Nilitaka pesa juu rafiki yangu msichana wake alikuwa na pesa.
Unaniua kwa nini?
Sasa alikuwa anapeana boyfriend wake.
Nikufe uchukue pesa.
Na mi pia kitu nilitaka hapo ni mali tu. Nilifanya nifanye hii kitendo. Nikaamua kuchukua.
Wakati unataka kuua mtu mwingine unasema ni mali tu.
Mbona kuchukua pesa za huyu msichana wake? Juu yeye ndio unamjua.
Yangu unafuata ya nini? Si ungechukua ya rafiki yako?
Nikuulize.
Juu title deed inasema jina ya madhe. Nikafanya hivyo, nikaamua kuchukua.
Sasa ulikuwa unataka ukishaua madhe
Nikikufa hii utachukua?
Nitachukua.
uachane na boyfriend wako huyo, Udouble deal kila mtu. Hiyo ndio ilikuwa plan yako.
Na mi pia nikuwe na maisha nilikuwa nataka.
Mtu anakuwa maisha anataka kama hajatafuta pesa. Unajua kwenye nimepata hii pesa wewe?
Pesa zilikuwa hapa, si ndio maana nilifanya hivyo.
Wewe juu ya wanawake
Pesa zilikuwa hapa.
Na ni nani alikudanganya hii utaweza badilishiwa bila mimi?
pabaya. Huyu ataumia because ya wanawake.
Nani alikudanganya?
Hebu nipe hiyo kitu hapa.
Nani alikudanganya?
Hebu leta hiyo kitu hapa.
Hey. Msichana,
Madhe.
fanya kazi upate mali yako, wachana na mali ya wenyewe.
Sawa madhe.
Ufanye kazi utakufa.
Umesikia vile madhe amesema?
Utakufa. Fanya kazi kwa bidii utafute mali yako. Hii ni mali yangu. Hata hawa watoto nikisema siwapei, naweza kosa kuwapea sababu ni mali yangu.
Hiyo ni
Mtu atafute mali yake na mikono yake na akili yako.
Hiyo ni nguvu yake.
Ajui vile ulikuwa majuu, vile ulikuwa unateseka kuweka pesa
Ajui nilikuwa nafanya kazi 24/7, ile mnasemaga 24/7.
bila kupumzika.
Ni msichana wako alifanya nifanye hivyo.
Masaa 27.
Juu maisha yenye alikuwa naishi nilikuwa nayatamani mimi pia.
Wewe enda utafute kazi.
Nilitamani hiyo maisha.
Mtu akitamani maisha anatafutaga kazi, anafanya kazi.
Kitu ya pili, kitu ya pili nataka ufanye ni huyu mwanaume umwombee aache roho ya umalaya.
Umesikia?
Sawa sawa sawa.
Atulie na bibi yake.
Sawa sawa.
We kijana,
Bibi yako anakuridhisha vizuri.
Hii ni last warning, nitakufuta kazi. Hii ni last warning. Na kama unatesa bibi ukitafuta wanawake kama hawa, Nitakufuta kazi uende ukahangaike huko kwa barabara. Unasikia yeye anatafuta pesa ya wenyewe akae vizuri.
Ama uvutwe kazi bro.
Samee Madam Boss.
Unataka madhe akufukuze kazi?
Ni siku ingine ninakufuta kazi na nisahau kama uko na familia. Na unajua venye naangaliaga familia yako. Na kuangaliliaga familia. Naonaga kama we mtoto yangu na kulinda vizuri. Kazi ni kwenda kutafuta wanawake. Hukuridhika na huyo ulileta kwa nyumba?
Samee Madam Boss.
Hukuridhika ni sema kama humtaki niende nikaita watu yao wamchukue, uchukue huyu mkaue watu naye ndio mpate mali ya wenyewe. Kama mnaona mali ya wenyewe ndio itafanya muwe matajiri, ni kukufa mtakufa. Msichana, ni kukufa utakufa. Nimekaa Ulaya miaka na miaka nikitafuta pesa.
Mama, sitaki kukufa mimi.
Eh?
Na ile pesa nimetafuta, ati wewe umekaa hapa unagojea ujisaidie. Yangu huwezi jisaidia naye.
Umesikia vile mama anasema?
Nasikia vizuri.
Enda utafute kazi upate pesa ndio ukae hiyo maisha unatamani kukaa.
Kabisa.
Huwezi tamani kukaa maisha mazuri na hujui kutafuta pesa. Ni kukufa utakufa.
Sawa.
Tamaa
Hiyo ndio
Sawa mama.
mama, tamaa ndio ilinifanya nifanye hivyo.
nimekuambia.
Sawa, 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 sawa.
Shortcut is not good. Tafuta pesa na njia mzuri.
Sawa.
Sasa kijana, wewe nataka nikuombee. Sawa?
Ndio daktari.
Nataka wewe useme na wewe kwa mdomo wako wewe peke yako. Sema kutoka leo nataka umalaya unitokee.
Kutoka leo nataka umalaya unitokee.
Sema hivyo mara saba. Mara saba.
Kutoka leo naomba umalaya unitoke. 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 Kutoka leo naomba umalaya unitoke.
Amen,
Amen.
Amen,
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 Amen.
amen.
amen, amen.
amen, amen.
Sawa. Na kama unaonekana kama uko na nguvu sana, pia naweza kurudisha hiyo nguvu zako zikue chini.
Hapana, daktari ako sawa. Bibi atatoroka.
Sasa ingine anaona ni kama kuna nguvu mingi, nina maana inamsumbua.
Mwachie hiyo.
Ni reduce kidogo, uko na moto mingi.
Na huyu tutamfanya aje?
By the way, muulize hiyo inakaa vizuri akatae.
Eh?
Huyu tutamfanya nini?
Unaona aje? Uko na nguvu mingi, ni reduce.
Hapana.
Niweke yenye inaweza control bibi moja.
Hapana.
Sasa hivi unajua kuna mwanamke mwingine anaweza kuangalia.
Unaona aje? To reduce moto.
Utakaa na huyo wako.
Usireduce.
Niache tu kuwe na hiyo. Uta maintain nayo bibi yako.
Ndio.
Okay.
Siku ingine utapatikana.
Unajua kama Mungu amekupea, unajua riziki unapata kama mwanaume Mungu amempea nguvu kama huyu, anataka sasa atumie nayo vibaya.
Huyu anafanya nisi atoka ende.
Na mimi sikumtaka. Nilitaka tu
Atoka ende. Daktari, hakuna kitu anatueleza.
ningepata hizi vitu kupitia kwake.
Haya sawa. Sasa wewe enda tu.
Ndio maana nilifanya hivyo.
Wewe enda tu.
Okay.
Wewe enda.
Sawa.
Sitaki kusikia stories zako, wewe enda.
Ukiiba tutakupata.
Utatafuta mali ya wenyewe tena.
Wewe enda tu.
Ukiiba tutakupata. Leta hizo vitu zangu hapa. Leta hapa wewe.
Kuja hapo peane vitu.
Leta hizo receivers unaenda nazo wapi ama unataka kuiba pia?
Mama, nataka ushike. Ushike hii kitu. Sawa. Hii ndio shamba yako.
Asante.
Nataka kuziombea na ikuwe ni yako.
Asante. Amen.
Sawa. Sema kutoka leo mali zangu zinarudi zote.
Kutoka leo mali zangu zinarudi zote.
Sema hivyo mara saba.
Kutoka leo mali yangu inarudi yote. Kutoka leo mali yangu inarudi yote. Kutoka leo mali yangu inarudi yote. Kutoka leo mali yangu inarudi yote.
Amen.
Amen, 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 amen.
Daktari, kuna kitu nilikuwa nauliza.
Yes.
Hii design watu wanamuibia ibia vitu zake, mbona usiprotect pande?
Ndio sasa nilikuwa unaona sasa mama, hiyo sasa ni yako.
Kuprotect mali yangu yote.
Sasa nataka
Asante.
Kesho ni siku ya tatu, si ndio?
kuprotect mali zako. Sawa.
Tangu tuanze kazi yako.
Kitu ambaye nilikuwa nimepromise, unajua mimi sikangi na kazi sana.
Kweli.
Ikienda sana ni siku 3. Na hii yako imefika siku 3 juu, unajua tumeona tumetoka Kenya, tumeenda Tanzania, tukarudi tena Kenya.
Nenda Tanzania.
Unajua kama vile tulikuwa Tanzania tumerudi tena. Unaona sasa tumerudi hapa juu, unaona sasa vile gari ilikuwa imeenda sasa. Imebidi turudi.
Na Mungu, nashukuru Mungu sababu gari yangu imerudi.
Alafu pia kupost videos zinaendanga sana because we make a lot of videos kurudisha mali na guys mnatakanga muone kila kitu.
Yeah.
Ndio maana tunapost kamoja kamoja.
Kila kitu ni kweli. Asante.
Unaona? Na vile ndio maana tulianza mambo zako, unaona kama ndio namwambiaga watu wako nje. Ndio namwambia watu watufuate, wazidi kukuja.
Daktari, na mambo na kuprotect vitu zake.
Ndio nataka kuprotect saizi. Ndio
Kurudisha vitu zake zote inakuwaje?
kurudisha vitu.
Yaani kuprotect vitu zake zote.
Kuprotect vitu zake.
Sisirudi kuenda enda hivi.
Kitu nataka mama, nataka vitu zako nikisharudisha zote.
Unarudisha lini zote?
Kesho.
Kesho ni siku ya
Kesho.
Kesho ni siku ya tatu namalizana na vitu zako na ziprotect
tatu, daktari.
Kila kitu.
zote.
Na remember there is a big
Asante.
Sawa.
surprise yenye daktari asemi.
Na kuna kitu yako ambaye nilikupromise. Na pia hii gari bado nimemwekea macho.
Nitashukuru Mungu.
Hii gari nimewekea macho.
Iweke macho sababu ndio mguu yangu.
Hii gari nimewekea macho, lakini kesho na protect mali zako zote, hakuna mwenye ataziguza tena.
Asante.
Unaona? Na ingekuwa sifanyi kazi yako, hii ingeenda.
Ingeenda sababu nimeshinda nikisurura.
Na juu tunafanya kazi mimi na Rizy P, ndio maana tumepata gari Rizy, tukapata driver yako kama ako mzima.
Ndio nilimpigia simu tu venye nilikosa gari, nikampigia simu nikamwambia venye kuko.
Sawa sawa. Mimi
Sababu aliniahidi kunisaidia. Mungu ndiye atakubariki na Mungu ndiye anajua malipo yako.
Sasa mama, unaweza mwambia aje wenye wanakuangalia hapo tukimaliza? Tukimalizia. Unajua kuna wenye wanakuona hapo.
Wale watu wananiona, nataka wajue hivi.
Angalia kamera pale.
Dunia hii ukitafuta mali kuna wenye wanakuchungulia wanataka kufaidika na hiyo mali yako.
Be careful.
Tuwe waangalifu. Tuwe tunachunga mali yetu na tutafute Mungu, sababu Mungu tu ndiye anaweza kutulindia mali yetu. Hakuna kingine. Binadamu anangoja. Umesikia msichana anasema alikuwa anatamani maisha ile msichana yangu anakaa, sababu ni mali nilitafuta. Yeye hataki kutafuta.
But daktari amekupromise tomorrow unapata kila kitu yako and it's a big surprise.
Nitashukuru Mungu. Amen.
Yeah.
Na
Thank you. Thank you guys for watching this video. May God bless you and everything is going as we planned. Vile daktari alikuwa ameplan amrudishie kila kitu kila mahali yake vizuri, imerudi vizuri. Let me know what you think about this video. If you like it, make sure you subscribe. Bye for now.